Hujambo na karibu kwenye habari zetu za sasa. Punde si punde, basi punde ni nani kama punde si punde? Habari na ambazo zinatufikia zinatusikitisha sana, kwa maana wanafunzi wameamua kuwa si wanafunzi, bali wameamua kuwa ni wazazi. Inatusikitisha sana kwa maana sisi si watangazaji tu, bali pia sisi ni wazazi. Tuko na mwanaripota wetu pale Machakos County, atatuelekeza zaidi. Usibonyeze kidude.
Ujambo na karibu. Kwa majina ni King Lamela. Hivi sasa tunavyoongea niko mji wa Machakos County. Hivi sasa nimepatana na visa tofauti tofauti ambavyo vinaambatana na wana wadogo wanaopata mimba. Sana sana ukipenda wanadada wadogo wadogo wanapatiwa mimba za mapema. Hivi sasa nilikuwa hapa na mtetezi wa watoto hivi, anaweza ongea kidogo. Unaweza ongea kidogo kwa hili swala.
Kwa majina, kwa majina.
MC Toti kutoka Machakos County. Hii kitu inaniuma sana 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 sana. Msichana mwenyewe anajipeleka kwa nyumba ya kijana. Shida si ya kijana, shida ni ya msichana. Hadi dadangu ako na mimba. Shida si ya wanaume, shida ni hao wote. Gava ikiwashika ishike wote.
Ti kakushua.
Shukrani sana MC Toti kwa kutoa maoni yako. Hivi sasa mmesikia maoni ya MC Toti mwenyewe, amejaribu kuongelea hili swala. Nashukuru sana kwa hayo machache. Tukutane tena Mungu akijalia.
Karibu kwenye habari zetu za sasa. Hivi nakupeleka hadi mji wa Bungoma ambapo tunakutana na mzazi mmoja ambaye amesikitika sana na hili wazo la watoto kuwa wazazi. Basi nakupeleka moja kwa moja bila kupoteza wakati, kwa maana wakati hauna na sisi ama sisi hatuna wakati. Asante sana Chris kutoka studio. Hivi hapa ni Aisha Awisha Awasha na kuripotia kutoka mji wa Bungoma. Niko na hapa mwana mzazi mmoja ambaye atatueleza zaidi kuhusu janga na ambalo watoto wamekosa kuwa watoto bali wanataka kuwa wazazi. Karibu.
Asante sana Omera Vanaga Fred Wafula kutoka Bungoma. Hii kaunti ya Bungoma hii. Watoto wanapata mimba. Ukiona watoto wamepata mimba bwana, hata mpaka sisi wenyewe tunashtuka. Watoto wamekataa kusoma bwana. Wanataka kuwa wa mama. Ni jambo la kusitikisa. Wali lockdown miezi 3. Watoto wana train kama Fame 1 bwana. Ukiona mpaka nashindwa bwana. Hii ni kama siku za mwisho bwana. Ukiangalia vizuri kabisa watoto watoko miaka 13 bwana. Ako na board bwana. Hata mimi nasikitika sana bwana. Hii serikali sijui itafanya nini kabisa. Hii maneno ni ngumu bwana. Yaani ukiona ni ngumu. Sasa sisi tunalia bwana. Imagine unalala gorogoro hakuna. Watoto unakunywa uji, wanalala, wanapata mimba bwana. Wewe mtoto tunasikitika sana serikali. Mfanye kitu. Hata sijui mtafanya nini. Sisi tunasikitika bwana. Ai. Haki, haki, haki. Haki watangazaji kama huko kwenu mna mabadiliko bwana, at least mtuletee huku Bungoma bwana. Sisi watoto wameharibika. Sasa sijui chifu atatusaidia aje, serikali itatusaidia aje kwa hii janga la watoto kupata mimba. Lockdown 3 months. Watoto wamepata mimba wote. Ai, hii jambo la kusitikiza bwana. Asanteni, mimi ni Fred Wafula kutoka Bungoma County.
Naam, hiyo ni maoni kutoka kwa wazazi. Hivi nakurudisha kwa studio kutoka upande wa Bungoma. Asanteni sana. Asante sana kwa kuwa nasi hadi tamati. Basi tamati si mwisho, kwani mwisho ni wapi? Tukifika mwisho basi tutakujulisha.